DsInTheMorning.
Niaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning, mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao ambazo zina break internet in and out of Tanzania. Mwanaume mmoja kule mchini Dublin, Ireland ameamua kujirekodi mwenyewe kama anazungumza akiwa ndani ya jeneza kabla ya kufariki, na sauti hiyo ilipigwa wakati mwili wake ukishushwa kaburini. Lengo la kufanya hivi ilikuwa ni kufurahisha watu, kucheka juu ya kifo chake na sio kuhuzunika kama watu wengine wanavyofanya. Yaani mtu akiwa amefariki huzuni fulani huwa inatawala na watu huwa wanalia, wengine wanakumbuka na vitu vingine kibao. Sema mchizi aliamua kurekodi akiwa na smile pamoja na kuchekesha watu ili wakati anafukiwa basi watu wawe happy.
Hello? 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 Let me out! Where the fuck am I? Hello? Hello? Let me out, it's fucking dark in here. Put the light on. Where the fuck am I? Is that that priest I can hear? What the fuck? Let me out! Hello? Hello? Stop the mass! Stop, I can hear you! Hello? Hello, please! Hello? Who's there? Hello?
Story nyingine leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie mtangazaji Ebro Garden wa Hot 97 amekanusha taarifa ambazo zilikuwa zinatembea kwamba kituo ambacho anakifanyia kazi cha Hot 97 kimepiga marufuku muziki wa Tekashi jana Jumatatu. Kuanzia juzi Jumatatu, mtandao wa TMZ uliripoti taarifa hiyo na kusema imetoka kwa mmiliki wa redio hiyo maarufu kwa kupiga muziki wa hip hop kule nchini Marekani. Sasa muda mchache baada ya kusambaa kwa stori hizi, Ebro aliibuka Twitter na kukanusha akisema watu wote wa ngazi za juu pale redioni kwao, yani Hot 97, wamekanusha kuzungumza na TMZ. So bado watu wanaamini sana mtandao wa TMZ na issue za gossip zimekuwa zinachukua nafasi kubwa sana kule nchini Marekani, lakini nikutaarifu kwamba Tekashi hayuko kwenye sehemu nzuri baada ya kutibua mambo kule mahakamani. Kwa upande wa burudani, stori nyingine kubwa, pengine kuna jambo ambalo ushawahi kulifanya na ukawa unalijutia muda wote, lakini si wewe tu. Ni kutaarifu kwamba Pharrell Williams hatimaye ameonyesha majuto yake kushiriki katika wimbo wa Blurred Lines wa Robin Thicke pamoja na T.I. Amesema kwamba anajihisi kufedheka kutokana na mistari ambayo iliimbwa katika wimbo huo. Kwenye mahojiano na jarida la GQ, Pharrell Williams mwenye umri wa miaka 46 sasa hivi amesema amezaliwa kwenye kizazi cha nyuma kidogo na vitu ambavyo vilikuwa viruhusiwi vilikuwa viko free sana kwenye kipindi kile, haviendani kabisa na kizazi cha sasa hivi. Awali alikuwa haelewi kwa nini watu wanalalamika juu ya mistari hiyo, ambapo inaelezwa kwamba ilidhihaki na kukandamiza jamii ya watoto wa kike. Amesema baadhi ya nyimbo zake za zamani akizikompea na generation hii huwa anakuwa hapendi kabisa hata kuzisikiliza. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo imeendelea kule nchini Marekani, na huenda Pharrell Williams albamu yake ambayo inakuja ama release nyingine za mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020 zikawa zina touch tofauti kabisa, ikiwa imelenga generation ya sasa hivi. Story nyingine asubuhi ya leo, inawezekana ile ndoto ya Chris Brown kurudi kwa Rihanna ikawa bado ni ndoto na itaendelea kuwa ndoto, na Rihanna ameonekana kutokumpa kabisa nafasi Chris Brown kwenye maisha yake, labda kumdiscuss au kuzungumza kuhusiana na Chris Brown muda wote ule, au sio? Lakini Riri kuna kipindi cha nyuma alikuwa anatuhumiwa kwamba anatoka na A$AP Rocky kimapenzi na wamekuwa kwenye relation kwa muda mrefu, hasa juzi wakati wa performance mbalimbali zikiwa zinaendelea kwenye tamasha kubwa sana la Rolling Loud kule nchini Marekani. Kwanza cha kutisha ni kwamba Rihanna alitimba kwenye viwanja hivyo akiwa na A$AP Rocky, au sio? Lakini kingine kikubwa ni kwamba watu walianza kusema, oya Rihanna vipi, A$AP Rocky ni mtu wako wa karibu na nini, unaweza kumhug. Na kilichoendelea ni kwamba A$AP Rocky alimhug Rihanna na vitu vingine kibao, au sio? Wakawa happy, wana hang, wana ball. Hii ni moja kati ya story ambayo imemuumiza sana Chris Brown. I hope that. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.
DsInTheMorning.